Oye! Ndugu zangu, ni furaha iliyoje kwa kweli. Ndugu zangu, mimi nashindwa sijui nianze kusema lipi. Mimi mwenezi wa kata hii, yani nina furaha kubwa. Mheshimiwa Dr. Sultani Mitimingi, mimi naomba nikinyanyue hiki kitu ukione na ujue matendo uliyoyafanya yanalingana kiasi gani. Hivi ndo viti tulivyokuwa navyo dokta wangu. Kiti hiki kimetoboka katikati. Yaani kwa mwili mdogo kama wa kwangu, yaani ukikaa hapo unapitiliza. Kwa hiyo tumeteseka siku nyingi. Hiki ndo cha ofisi na kingine pacha wake ni hiki hapa. Hivi ni vya miaka nenda rudi. Na hivi nahisi vingekuwa vimenunuliwa vingi kama hivi, vingekuwepo vingi. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nisema asante sana. Yaani nisema asante sana. Nafikiri wajumbe wote na wale tuliokuwa tumewaalika mmeona viti vyetu hivi. Lakini pia tu tuseme kwamba bila Mwenyezi Mungu haya yote yasingeweza kufanyika. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja. Katibu wa vijana amesema kwamba vijana kweli walikuja hapa wametuandaa sana, lakini tulijaribu kutoa majibu yaliyo sahihi. Nakumbuka siku ile tukiwa kwenye kamati ya siasa hapa nilisema kwamba bwana mzee, tukumbuke vijana wanalalamika huko, si unajua michezo. Umeona? Lakini jambo kubwa sana tumshukuru Mheshimiwa Magufuli. Mheshimiwa Magufuli ni rais wa wanyonge. Na Mheshimiwa Rais ndo amefanya hata nyinyi tuwaone mna thamani. Ikumbuke hapo awali dawa zetu za asili zilipigwa vita sana kuliko maelezo. Lakini dawa hizi kupitia Sultani Mitimingi, kwa kushukiwa na Mwenyezi Mungu, sisi Wakristo tunasema Roho Mtakatifu ameweza kukujaza nguvu ya ajabu, ukaweza kuonekana Tanzania, Dr. Sultani Mitimingi, ukaponyesha korona. Mungu akubariki sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu akubariki kweli kweli. Hatutaki kutibu korona tu, ikiwezekana kuotesha na ukimwi tuanze kuponyesha. Umeona? Kwa hiyo mimi nasema hivyo, yani akupe nguvu kweli ili mambo mengi tuweze kukabiliana nayo. Nikushukuru tu kwamba wewe ni mtu wa Bugarama na umetutembelea hapa. Kuhusu vijana utawajibu wewe mwenyewe. Lakini mimi nitupe tu usukani kwa mwenyekiti. Kiitifaki mwenyekiti atasimamisha, waheshimiwa madiwani watasema, baadaye atakukaribisha wewe na wewe utaweza kusema. Lakini mimi kwa jina naitwa Kulola Julius Masere, ndo katibu mwenezi wa kata hii. Mimi nipende kusema usisite kufika hapa. Naomba tuwasiliane daily uweze kutusaidia vitu vingi. Kama alivyosema mzee wetu maarufu, ni kitu cha ajabu sana na ni vitu vichache vinatokea duniani kama hivi. Tumeona kasi ya maendeleo kwa Mheshimiwa Magufuli. Vitu vingine.